Mtazamaji, ndio mkoko nani kama ua kwenye kipindi maalum cha Jukwaa la KTN, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ya Alhamisi. Na hii leo basi, mtazamaji wangu, kwenye swala nyeti tutakuwa tunaangazia swala zima la korona na burudani. Korona ilitua ghafla, lakini waliojitosa katika ulingo wa burudani hawakusazwa. Wanalipi la kusema? Mtazamaji, hii leo nitakuwa naye mcheshi ambaye pia ni msanii na ni mwendesha kipindi katika kipindi cha Jesse Junction. Huyu anajulikana kama Jesse ama MC Jesse kwenye runinga KTN Home. Na vile vile mtazamaji, nitakuwa naungana naye mwanzilishi wa kampuni ya burudani Liquid Arts, Bwana Tosh Odero. Na katika mtandao wetu wa Twitter tumekuuliza swali, je, wasanii watumie mbinu zipi kujikimu kutokana na janga la korona? Wasanii watumie mbinu zipi kujikimu kutokana na janga la korona? Zungumza nami mpenzi mtazamaji, na bila shaka wazo lako nitalikubali. Jina langu ni Frida Mwaka, karibu kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Fred Matiang'i amewataka wakazi wa Murang'a kushirikiana na serikali katika kutekeleza ajenda nne muhimu za Rais Uhuru Kenyatta. Matiang'i, ambaye alikuwa akikagua na kuzindua baadhi ya miradi ya serikali, amewataka viongozi wa sehemu hiyo pia kushirikiana ili kuyafikia malengo ya serikali.
Tunaongozwa na rais wetu ambaye anafikiria maslahi ya watu wetu siku zote. Tukae pamoja vile tunaelezwa. Viongozi wenu wa kisiasa kutoka pande hii, wajumbe wa bunge kama huyu Mheshimiwa Engineer Nduati tuko na yeye hapa, women rep wenu hapa Sabina Chege, na hawa waheshimiwa wajumbe wengine wengi akina Ruth hapa wa Maua, wale ambao tutakuwa nao leo, na mheshimiwa mjumbe wa Mathioya, tunashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba hakika ukweli na maana ya uongozi ni kutoa huduma kwa wananchi ambao ni nyinyi mmewachagua hawa viongozi. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana hivi, tuweke umoja, tuweke amani, tukae pamoja, tusigawanywe na tusigawanyike katika misingi yeyote, sababu sisi wote ni wananchi wa nchi moja na Mwenyezi Mungu ametuweka hapa tuishi pamoja kwa amani na upendo.
Hayo yakijiri, mtazamaji, kizaazaa kilizuka katika bunge la kaunti ya Kilifi leo baada ya kundi la vijana wa Malindi kuvamia lango la bunge hilo wakidai kucheleweshwa kwa kubuni chama cha siasa chenye chimbuko la pwani kinachojulikana kama Tufe. Vijana hao wanaendesha bodaboda wakiimba tunataka tufe letu, na baadhi ya vijana walikuwa wamebeba tufe ambao ni mpira wa jadi uliotengenezwa kwa karatasi za taka. Wakiongozwa na Harun Bakari na Ustadhi Hussein Mzee, vijana walidai waliamua kujitokeza kwenye bunge la kaunti ili kupeleka malalamiko yao kwa wawakilishi wadi juu ya swala la kuanzishwa kwa chama cha kisiasa kinachotegemea pwani.
Saa nyingine tunalazwa mpaka kwenye sitting room, saa nyingine hata kwenye varanda, kwenye baridi kali. Chama ambacho tumekipigania kwa miaka mingi kina misingi yake si hapa Pwani wala si hapa maeneo yetu ya Kilifi. Pwani nzima tumepewa tu mkono, mwili mzima tumepewa deputy party leader.
Sisi tumebeba watu kwa miaka yote, lakini raundi hii twataka tujibebe wenyewe. Raundi hii kipofu mpwani si kipofu tena. Sasa tumepata macho na tumeerevushwa. Waswahili walisema ukimwamsha alolala utalala wewe. Raundi hii sisi tumeamka na hatuchoki, tutasimama. Na tunawaambia wale viongozi wa pwani wote, viongozi wa pwani tunawaambia yoyote ambaye kwamba ataenda against chama cha pwani mwaka 2022 ataenda nyumbani.
Wakija nyanjani waje na chama chetu cha Pwani. Hatutaki waje na chama cha kutoka huko sijui bara sijui wapi. Kwa hivyo tunawaonya, endapo utakuja nyanjani na chama kingine, basi wewe huna bahati.
Nataka niwahakikishie kwamba safari hii tutaenda na chama chetu na tutasimamisha rais wetu. Kama ni kupita apite, kama ni kuanguka anguke na kura zetu. Tuungane pamoja, na chochote kinachoanza ni lazima kina changamoto.
Na mtazamaji, kwingineko, mbunge wa Embakasi ya Kati Gathiru Mwangi amewahakikishia wanafunzi wote wa darasa la 8 watakaofanya mtihani wa kitaifa wasiwe na shaka, kwani watajiunga na shule za upili licha ya changamoto za jamii. Mwangi alikuwa akizungumza katika eneo lake la Embakasi ya Kati.
Wale wanafunzi tuko na wao hapa wote tutahakikisha wamejiunga na secondary school. Kwa sababu ukiangalia hii miaka 3 yenye tumekuwa kwa kiti, tumekuwa tumeangazia sana Maneno ya infrastructure ya secondary school na the way the government said that transition from primary wote waende secondary, that is what we are trying to do. And even now there is a school that we are building here that has a primary and secondary school, na tunataka tuhakikishe iko na madarasa ya kutosha, ndio tuhakikishe kila mwanafunzi mwenye atafanya class 8 ataweza kuingia form 1. Na that way we will be able to boost even the security of this area.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya elimu, halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya imeanzisha msako wa kunasa malori ambayo yanaharibu barabara kwa kubeba uzani kupita kiasi cha kilichoruhusiwa. Msako huo, malori kadhaa yalinaswa katika barabara ya Embu kuelekea Matuu, na malori yaliyonaswa yalikuwa yamebeba uzani kupita kiasi, huku mengine yakiwa hayajazingatia sheria za barabarani.
We have two trucks that we've confiscated in Kanyonyo Police Station. These trucks, one of them was found with 22.6 tons, and another one was overload, and also another one was found with 27.4 tons overload. Basically, these trucks are carrying a river sand, and we intercepted them at the wee hours. We have some challenges that we are facing. These both trucks, if you can observe them, they were not having any number plate registration which was displayed on it. All of them were not having them. Also, the second one, they were not having insurance stickers. Also, inspection stickers for NTSA, they were not having them. These overloaded trucks, as they travel, they go as axle. So axle impart weight on our roads, which now affect the underlying layers. So the main thing is that we use billions of shillings to construct these roads, which afterwards these ones comes, these overloaded trucks now comes and damages the underlying layers. So caution to motorists also that they carry capacity to make sure that our roads last longer and be safe to every person within the entire country.
Na basi mtazamaji, umewadia ule wadi ambao tunajiingiza ama tunajitosa ndani ya swala nyeti hii leo. Tayari studioni tushaanza kucheka kwa sababu mcheshi kashafika, ingawaje ametumebidi tumgoje, lakini hatimaye amefika. Karibuni sana jopo langu kama